Wawa barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wetu wa runinga unapenda kabisa. Basi ikiwa ni kipindi unapenda kabisa cha Rogwa Rogwa Wawa. Na katika studio leo tuko privileged, yani tumefurahi sana, tumemleta binti mmoja ambaye mnamjua sana, siku hizi amekuwa mama, lakini unajua heshima zake pale, anajulikana kama Stella. Basi Stella leo ataweza kutueleza hadithi yake. We need to hear the other side of the story. You understand yani, eh? Yani nataka tumsikie leo, tusikie Stella kulikuwa vipi kati yake na Mwamburi. Mbona Mwamburi akamwimbia wimbo mbaya hivyo? Mbona Stella akamvunja moyo Mwamburi? Unajua tena pale tunahitaji kujua hayo maneno. Usibanduke basi, ikiwa ni hapa ndani kwenye 77.7. Dada Stella, kama unaweza kutueleza ni nini haswa kiliweza kutendeka kati ya wewe na Mwamburi?
Kwanza kabisa jina mmepata wrong, siitwi Stella. Stella ilitoka kwa nickname. Nickname yangu ilikuwa Tela kwa sababu ya ile pesa nilikuwa nayo. Ni marafiki zangu waliniita hivyo, wale tulikuwa na wao Japan. Tulipatana huko Wakenya watatu, wasichana wengine. Jina yangu ya ukweli ni Agnes. Agnes Akinyi. Na kijana yangu saa hii nusu Mjaluo na ni nusu Mjapan. Saa hizi ndio ako na miaka 25. Anaitwa Gently Ouma. Ako ni engineer. Huyo ni kijana engineer tu, hata niliona kitambo sana. Anataka kutengeneza magari, hakuna kitu kingine. Uzuri wake anaendanga Japan, anarudi, unajua mara from time to time anaenda kuona baba yake. Mtu alikuwa ananipea pesa ni huyu Mjapan. Unaona? Huyu Mjapan sasa kama ananipatia pesa, ulikuwa unataka nifanye nini? Nikatae pesa? Na Mwamburi, unajua hiyo maneno anasema alifanya, kufanya nayo alifanya. Aliuza ng'ombe, akauza gari, akauza shamba. Lakini sasa unajua maisha ya Japan ni maisha expensive. Hiyo vitu aliuza ilisimamia nauli ya ndege na school fees. Sasa Mwamburi anapiga mziki huku Nairobi na Mombasa, hataki kujua mimi nakula nini huko. Na mimi ile kitu naweza taka kuambia Wakenya ni msikuwe judgmental. Usijudgment mtu kabisa. Kama hujui yeye, hujui story yangu. Mimi nilitesekea Japan. Mimi ni Hiroshima, Nagasaki, hiyo yote na hii capital city ya Japan inaitwa aje?
Yeah.
Unajua first of all, mimi nikitoka Kenya nikawekwa kwa ndege na Mwamburi. Mwamburi hakuwa anajua. Mwamburi ni mtu ni Mtaita. Hakuwa anajua Kijaluo. Wakati I was away, ni nani alimfundisha Kijaluo? Kwa sababu wakati alikuwa analia, alilia na Kitaita lugha yake, na pia alilia na Kijaluo. Kikamba alishindwa, lakini Kijaluo mimi I want to know ni nani alimfundisha yeye? Ni nani alimfundisha? Hiyo ni kumaanisha when I was away, Mwamburi pia angekaa tu hivyo. Unaona? Angekaa hivyo. Hizi vitu saa ingine ni ngumu na mimi naelewa yeye. I don't have a problem. Kitu ingine ningependa kusema, Mwamburi alisema vitu wrong information. Alisema huyu Mjapan alikuwa futi 4. Hiyo nayo sitawadanganya, hiyo ni uongo. Huyu Mjapan alikuwa 4.2. Sijui kwa nini alisema ni 4 feet. Alikuwa 4.2. Ni kitu nilikuwa nisapima. Si, he was not that sort. Alisema pia come back Stella, I still love you. Lakini mimi I moved on. Unaona? I moved on because huyo Mjaluo alifundisha yeye kulia na Kijaluo. Si wakae na yeye. Unaona? You moved on, I moved on. Kwa nini tunasumbuana tena?
Alafu sasa ile kitu kubwa kabisa Mwamburi hakuwaeleza. Mimi niliongea na Mjapani na akanitafutia pesa ile yote Mwamburi alikuwa amelipa school fees na air ticket. Nikauliza Mwamburi, unataka nikutumie hii pesa, nikupatie hii pesa yako nikurudishie, kwa sababu unaona nimekukosea, nimekosea wewe. Mwamburi akaniambia hapana, ati wewe bado anapenda mimi. Nikamwambia sawa basi, kama ndivyo umeamua, hakuna shida. Sasa hii maneno ya sasa all of a sudden after 25 years I'm trending kwa hii Twitter.
Twitter.
That is wrong bwana. Hiyo ni makosa. Hiyo kitu mnafanya ni makosa. Mniheshimu, muheshimu kijana yangu Gently Ouma.
Yeah.
Wacha kijana yangu tu aishi in peace. Na hiyo wimbo ikiwezekana itolewe kwa YouTube. Tafadhali. Niko open for handshake. Mwamburi, familia yake, familia ya Mwamburi, mkitaka kujeni tufanye handshake. Hakuna, no problem. It's been long bwana. We are old. Hii ni mambo hii insignificant. Tafadhali.